Asante sana, asante sana wababe wa kivita na historia ya dunia. Asante sana Isa Kishinda kutoka Marekani. Asante sana ndugu yangu Honest aka Imani Pakiao kutoka Dar es Salaam. Asante sana ndugu yangu Shua Boy Mnyama pia kutoka Dar es Salaam. Tupo huku sisi kama tupo, lakini tulikuwepo kutokako ni amani, amani kama mbinguni, na hiyo amani iko mbinguni peke yake, maeneo mengine basi amani hiyo hakuna. Lakini kifupi ni kwamba bado uko duniani mambo ni mukide mukide, mambo ni ya moto na mambo ni mpekeche mpekeche, nikimaanisha kwamba dawa ya moto ni moto, kwamba wameamua kukubaliana kuto kukubaliana katika ya kwao, wameona njia pekee basi wao ni kumalizana. Sasa serikali inapofeli unakuta bunge halifanyi kazi vizuri, unakuta mahakama haifanyi kazi vizuri, na serikali kuu yenyewe ndio hiyo ipo ipo tu haifanyi kazi vizuri. Mwisho siku uchumi unakuwa pia upo upo pia haufanyi kazi vizuri, unakuwa ndio mwanzo wa chuki na lawama, ndio watu wanaanza sasa kuichukia serikali yao wenyewe. Watu wanaanza kuichukia serikali yao wenyewe, na wakianza kuichukia serikali yao wenyewe, na wakiona serikali haichukui maamuzi magumu, haichukui hatua kadha wa kadha, basi watu huchukua hatua wenyewe mkononi dhidi ya serikali yao ambao wameichagua wenyewe. Na serikali inapopuuza mawazo ama maoni ya wananchi kwa kipindi cha muda mrefu, basi wananchi huamua kushika sheria mkononi, kujichukulia hatua ngumu wenyewe wenyewe, ili kuona ni kama liwalo na liwe. Tumeshuhudia katika maeneo mengi sana pale serikali zilipofeli, mwisho wa siku wahuni ndo walishika usukani. Wahuni ndo walishika usukani. Angalia Syria pale. Syria pale ni nchi ile na kuna rais wake pale Al Assad ndio kiongozi wa Syria, lakini Marekani na washirika wake wakaanzisha kampeni ya He Must Go, kampeni nasema He Must Go, lakini mwisho wa siku wakashindwa kumuondoa Al Assad madarakani, simba huyu wa jangwani. Lakini bado Syria ikabaki haitamaniki, haifai, yani hovyo hovyo, haifai. Wahuni wapo ndani ya Syria mpaka sasa. Kuna makundi mengi, kuna wahuni wengi, kuna utawala binafsi mwingi ndani ya Syria kwa sababu serikali imeshafeli. Angalia pia upande wa taifa la Libya kwa Muammar Colonel Gaddafi, mzalendo huyu aliyekuwa na mawazo yake chanya, aliyewahi kuwa kiongozi na mwenyekiti wa Umoja wa Mataifa Huru ya Afrika, japo tunafahamu hayako huru, ni utapeli mtupu unafanyika pale. Serikali ya Muammar Gaddafi ikafeli. Ilivyofeli basi wahuni na walanguzi wakaingia madarakani. Kwa hiyo Libya pale wako wahuni tu na matapeli ndio wanaongoza Libya. Sudani hivyo hivyo, wahuni na matapeli ndio wanaongoza Sudani. Nenda Kongo. Kongo inaelekea huko huko. Inakuwa Kongo inaenda kuwa failed state. It's a failed state. Ukiona nchi wahuni wamejaa, makundi mbalimbali yamejaa katika nchi, si Maimai, sijui Antibalaka Afrika Kati huko, Seleka Afrika Kati huko, si Lord Alaeli Kongo hiyo, sijui makundi ya Kabila Kongo, si makundi M23 Kongo. Ukiona nchi makundi yamekuwa mengi, tayari hiyo nchi ishafilisika, na hiyo nchi imekosa utawala bora, imekosa udhibiti na kusimamia rasilimali zake vizuri. Maana yake ni kwamba basi nchi hiyo inakuwa sasa inaongozwa ama kuendeshwa na wahuni. Wahuni wapo. Sasa Haiti, baba wa majanga duniani, taifa la kwanza kabisa kupata uhuru wake duniani, la kwanza kabisa, taifa ambalo limewahi kumsumbua sana Mfaransa na likashinda vita dhidi ya Napoleon Bonaparte miaka hiyo 1800 huko. Haiti, baba wa majanga duniani, taifa ambalo lina viongozi wengi. Haiti ndio nchi ambayo imewahi kuongozwa na viongozi wengi zaidi. Viongozi karibia 60 wameongoza Haiti. Lakini Haiti ni baba wa majanga duniani. Haiti ni baba wa majanga duniani. Wahuni huko nchini Haiti wameingia mtaani, yaani wahuni tu, mpiko mpuzi mmoja, kwa sababu ile Haiti pia nani anaaminika sasa? Vibaraka wamejaa Haiti, magenge ya wauza unga wamejaa kule, magenge ya wavuta bangi wamejaa. Kwa hiyo Haiti ndio hivyo sasa, wahuni wameingia mtaani. Nakumbuka tu mwaka 2011, 2010 na 9 na 10 Haiti walipitia changamoto kubwa sana, tetemeko lile kubwa liliua watu wengi sana Haiti. Haya, 2011 12 maandamano ndani ya Haiti, mapinduzi ndani ya Haiti, vurugu ndani ya Haiti. Yaani Haiti ni baba wa majanga duniani. Soma makala yangu ambayo nimeandika kwenye kitabu cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika, kwenye kitabu cha Mfumo wa Kibabilon na Maisha Magumu kwa Mwanadamu, kuhusu Haiti. Ni nchi ambayo ina matukio mengi ya ovyo, ni nchi ambayo inaongoza kwa mapinduzi. Hakuna nchi ambayo mapinduzi yamefanyika mengi kama taifa la Haiti. Hakuna nchi ambayo imeongozwa na viongozi wengi kama taifa la Haiti. Wahuni wanapoingia madarakani, nchi haiwezi kuwa salama. Wahuni wanapoingia madarakani, nchi haiwezi kuingia salama. Hata Afrika yako mataifa ambayo yanaongozwa na wahuni, kama mambo ya ukiona tu nchi mambo yaendi endi, mambo yanaenda ovyo ovyo tu, yani ili mradi liende, utafikiri viongozi hawapo. Ukiona nchi mambo yanaenda ovyo ovyo, wala usiwe na wasiwasi, fahamu tu kwamba hiyo nchi inaendeshwa ama kuongozwa na wahuni. Na mataifa hayo huwa tunayatambua kama kleptomania ama kleptocratic type of government. Kleptomania, viongozi wako madarakani, wamenyonga tai, wako vizuri, wanaonekana kuwa ni viongozi, lakini on the ground mambo yaende. Sasa kuna mataifa ambayo yamekwama na yamefeli duniani. Nimesema Iraq, moja ya taifa ambalo limefeli duniani, wamejaa wahuni pale na matapeli. Nimesema kuna Sudani, taifa it's a failed states. Wako pale watu ambao ni corrupt mania, wahuni tu, hawana fikra zozote zile namna ya kuendesha nchi, matapeli, vibaraka wakubwa. Hiyo ni Sudani. Nenda pia taifa la Afrika ya Kati, wamshukuru sana Vladimir Putin, jasusi wa zamani. Lakini pia angalia hata Burkina Faso, pia ni nchi ambayo wamejaa waasi kuna wahuni, wamshukuru sana Ibrahim Traore, unaona. Angalia pia na nchi ya Niger, walikuwa washaingia wahuni tayari ndani ya Niger, wamshukuru sana Abdulrahman Tiani. Angalia pia nchi ya Mali, walikuwa washaingia wahuni pale Mali, wamshukuru sana Assimi Goita. Angalia pia nchi ya Chad, Chad ndo kabisa wahuni wamejaa kule, nchi masikini masikini kunuka, lakini wana rasilimali lakini hawawezi kuzitumia, na hiyo ndo Afrika. Kwa hiyo ukiangalia Congo pia economically tunasemaga politically confused. Congo politically confused, economically punching below their weight, socially disorganized, yani kwamba ni watu ambao tu technologically backward, yani wako vibaya sana, lakini mwisho wa siku hata wao wenyewe waelewani wao kwa wao. Eti nchi ipo na ina jeshi na ina uchumi mkubwa, inajiweza, ina rais wake, ina bunge na mahakama, ina marafiki mbalimbali, lakini hii nchi wamejaa wahuni na waasi, wanaua watu kila kukicha, afu hamna, yani wanaua tu watu kila kukicha, na nchi ipo na viongozi wapo na mahakama zipo na polisi wapo, jeshi lipo, lakini wako wahuni wamejaa ndani ya nchi. Hizo zote ni failed state ambayo huwezi kutofautisha na taifa la Haiti, baba wa majanga duniani. Ipo siku nitakuja kuwaletea hapa majanga ambayo Haiti wamepitia tangu wapate uhuru. Hakunaga ustaarabu, hakunaga usalama. Ni mapinduzi, weka huyu, pindua, weka huyu, toa huyu, weka huyu, uwa yule. Mapinduzi kila kukicha. Katika moja nchi ambayo imetengwa na dunia na ni ya hovyo kabisa ni moja ya taifa basi la Haiti na mataifa ambayo nimeyataja. Sasa ndio maana ndio kile ambacho Vladimir Putin anapambana nacho, japo naye Putin pia ameingia katika mgogoro ambao ni mkubwa, na Mwenyezi Mungu basi apate kumfariji na kumtia nguvu jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki, kwa sababu mataifa 47 wameungana naye na lengo kubwa la Vladimir Putin ni kufuta ama kuteketeza hawa wahuni ambao wameizunguka Urusi. Lengo kubwa la Vladimir Putin alisema ni kumaliza uhasama, kuteketeza ama kuwaua manyang'au wote ambao wanaisumbua Urusi. Lakini pia kumbuka manyang'au pia wako vizuri, wameungana.
Wameungana kisawasawa, wanasema kwamba hapana, haiwezekani, lazima tutadili naye sawa sawa. Lakini Vladimir Putin amewaambia kwamba nendeni mnavyoenenda, ifanyeni mnavyofanya, jitahidini sana, lakini nitakuja kupiga mtu nuclear, yani nitakuja kupiga mtu nuclear no sooner and no later, muda wote ule naweza nikapiga mtu nuclear, kwa sababu kumbuka Urusi ndio taifa ambalo inaongoza kwa kuwa na mabomu ya nuclear duniani, ndio anaongoza na ndio ulinzi mkubwa wa Urusi upo kwenye nuclear. Lakini alishawaonya tangu mwaka juzi, mwaka jana na mwaka huu ameendelea kuwaonya kwamba kuweni makini, zungukeni, zurureni mnavyotaka nyie, lakini ipo siku tu nitakuja kupiga watu nuclear. Na unajua kitu kikizungumzwa mara kwa mara, basi wanasema sura ya kwamba wanasema kwamba lisemwalo lipo, lisemwalo lipo, lakini mimi nakwambia kwamba yajayo hayafurahishi isipokuwa yajayo yatakushangaza. Lakini pia upande wa Mashariki ya Kati kule nako tunaona watu kabisa kule wamechoka kuishi kule, hatujajua tatizo nini, watu wamechoka kuishi Mashariki ya Kati, hatujajua tatizo ni nini hapo Mashariki ya Kati. Wale wote kulingana na vitabu vyao ama Biblia na Qur'ani wanasema kwamba wao ni ndugu, lakini ndugu wameamua wao kwa wao kumalizana, wameamua kukubaliana kutokukubaliana, kwa wameona njia pekee ya wao basi nione bora tu wamalizane. Sasa kifupi ni kwamba idadi ya vifo imeendelea kuongezeka katika ukanda huo wa Gaza, na Benjamin Netanyahu ameendelea kufanya yake maajabu na kuua watu wasiokuwa na hatia, sababu wakati mwingine mazungumzo yamefanyika yameshindikana. Wamekaa vikao Katari, Ufaransa, Misri kama wachawi, lakini imeshindikana kwa sababu malengo bado hayajatimia. Kama nilivyowaambia kwamba vita siku zote huwa ni malengo, malengo bado hayajatimia. Kwa hiyo bado mambo ni mupekeche mupekeche, bado mambo ni mukide mukide, ndio hivyo tena, dawa ya moto ni moto. Wameona njia pekee wao ni kumalizana, basi nasema acha waendelee kumalizana. Mimi natamani sana pengine vita vingeisha jana, lakini sasa mimi ni nani? Kwa hiyo Wayahudi hawa ama Wazayuni hawa hawajali kama huu ni mwezi pengine wa Ramadhani ama ni mwezi mtukufu kwa ndugu zetu Waislamu. Wao wanachojali wao ni malengo yao yakamilike. Lengo la kwanza kama unakumbuka ni kuwafutilia mbali ama kuwafanya Hamas wasiwe tena watawala, wasiwe tena kitisho kwa upande wa Israel, lakini pia kukomboa mateka, wale mateka ambao 130 ambao bado wako chini ya Hamas. Lakini kikubwa zaidi ifahamike tu kwamba lengo kubwa pia ni kuwafuta ama kuwamaliza Wapalestina, kwa sababu lengo kubwa kuwafuta ama kuwamaliza Wapalestina kwa ujumla wake wote. Hao ndio Wayahudi wa michongo michongo. Bado vita vinaendelea Mashariki ya Kati kwa sababu tu hawaufahamu ukweli. Wangekuwa wanaufahamu ukweli wasingepigana, wangekuwa wanajitambua wasingepigana. Alizungumza Mwami Lokoko Rowo Minige Esinge Mwambia kwamba kila mtu ana akili timamu, ana akili, kila mtu ana akili, lakini sio kila mtu ana akili timamu. Wengine wana akili nusu, wengine timamu ni tatizo, wengine wamekengeuka, wengine wameuka. Lakini vita vya Mashariki ya Kati kama walivyozungumza wataalamu na wachambuzi mbalimbali kwamba vita hivi ni kwa sababu tu watu hawaufahamu ukweli na watu hawamuogopi Mwenyezi Mungu kama alivyozungumza ndugu yangu Mudiso aka Mohamed Saidi Omari kutoka Mashariki ya Kati. Basi huko Kongo bado wa Hamas na M23 wanatamba, na maeneo mengine ukiangalia mwa dunia bado pia Israeli ukiwa kule naye anatamba, dunia ipo kimya, mahakama ipo kimya, Umoja wa Kimataifa upo kimya, mashirika mbalimbali yapo kimya. Maana ni kwamba Benjamin Netanyahu aka Bibi anafanya vile anavyotaka yeye, hamuogopi hata Mwenyezi Mungu mwenye vyote au mwenye enzi.